Konde Boy mwenyewe amepost ile challenge, imetutengenezea taswira gani kwenye mziki tunaoufanya?
Hata wao waliopanda wenyewe walikuwa na wenyewe hawataki kuwaonyesha waliokuwa chini njia ambazo wamepita mpaka wamefika huko. Yaani wao vilo vyao vya kukunja ni kwa nini fulani.
Tuachane, nani analeta miayusho?
Konde Boy hamna kitu. Hataki kuwaonyesha njia kwamba okay wadogo zangu bwana, piteni hapa, piteni hapa, nikushike mkono twende hivi. Sawa. Ndio maana sasa hivi nao wanashuka afu hakuna cha maana.
Okay, ni safari ndefu sana hadi tumefika hapa tulipofikia. Hii ni Moro Online Media na hii ni This Time, sehemu pekee kabisa ambayo inakufanya wewe unakutana na artist tofauti tofauti ambao wanafanya poa kwenye mziki na game ya Bongo. Sasa maeneo haya ambayo tumefika mpaka huku, japo changamoto nyingi, mvua mvua zilikuwa zinapiga nini, lakini tumemfuata msanii mmoja ambaye anaitwa ZEDO Platvox, miongoni mwa wasanii ambao wanafanya poa sana Morogoro, au sio? So twende tukamsikiliza.
Endelea. Mimi
Mimi naitwa Naza, hii ni This Time, hii ni Moro Online Media. Kama nilivyokuambia, leo pia tuko Moro Town hapa hapa na tupo na miongoni mwa wasanii ambao wanafanya fresh Morogoro, anaitwa ZEDO Platvox, pembeni yangu namuona. Lakini kabla ya yote, acha nikwambie tu, endelea kujali afya yako, kwa sababu pia Moro Online Media tunajali afya yako kwa kuendelea kuchukua tahadhari kuhusiana na ile gonjwa ambalo linasumbua dunia nzima, sio Tanzania tu, ni duniani. So endelea kufuata tahadhari zote, nawa mikono na kila kitu. I think you know. Niko na ZEDO Platvox, lakini pia kama bado haujatufollow kwenye Instagram, tunatumia Moro Online Media, nenda ka follow pale kwa ajili ya kupata updates nyingine tofauti tofauti the This Time na pamoja na vipindi vingine. Oh yes, niko na ZEDO Platvox kulia kwangu huyo hapa, tunakwenda kupiga naye story. Vipi baba?
Bwana shwari.
Kama kawa.
Kama kawa.
Hapa maeneo gani kwanza?
Bwana hapa niko studio Overdose. Studio ambayo nafanyaga kazi zangu pia. Yeah.
Okay, tunaendelea kuweka mavitu, yani tunaendelea kuproduce vitu vinaendelea kukaa kwenye store au tuna produce tunatoa.
Tuna produce, tunaweka store pia kwa sababu takriban studio nyingi pia na ngoma zangu zipo huko. Kwa hiyo tunatengeneza kazi, tunaweka store, lakini zinazohitajika kutoka kwa muda huo kama muda unaruhusu basi tunatoa.
ZEDO Platvox ni mtu ambaye nimekuintroduce, lakini itakuwa fresh sana pia mtu akijua Zedo ni mtu wa aina gani, Zedo ni nani kutoka kwa Zedo mwenyewe.
Okay, Zedo ni msanii wa kizazi kipya kutokea East Africa, Tanzania, mkoa wa Morogoro. Ni msanii ambaye ameanza kuhaso muda mrefu kwenye game la muziki na bado ana hustle. Kwa hiyo ameamua kupeleka hisia zake za hustling kupitia muziki na anaendelea kufanya muziki mizuri kwa ajili ya Watanzania. Yeah.
Sawa. Bwana, juzi bwana Konde Boy na Konde Gang imetupost. Tumeona Instagram Konde Boy mwenyewe amepost ile challenge, imetutengenezea taswira gani kwenye mziki tunaoufanya?
Siwezi kusema kwamba labda ni kitu cha ajabu sana kwa sababu pia ni wengi ambao wamepostiwa, ila kikubwa tulikuwa tunataka tutafute pia ni namna gani watu wanaweza kutuona zaidi, kwa sababu watu wanatusikia lakini kuna watu tunashindwa kuwafikia. Kwa hiyo zile fursa kama zile watu tunazitumia kama wasanii kuhakikisha pia watu wengine wanaweza kutuona, tunapata exposure zaidi, kwa sababu ukiangalia account ya Konde Boy ina followers kama milioni 5 hivi point one na Konde Gang ina kama 700 nao kwa yani 700,000. Kwa hiyo watu ambao wamewafollow walipata kutuona kupitia zile clip ambazo tumefanya. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wametambua kwamba okay, Zedo ana kitu fulani. Yeah.
Sasa game yetu ya Morogoro inaendelea, na wewe ni miongoni mwa watu ambao wanapambana sana game ifike pale, hasa kwa upande wako wewe. Tulipiga story na Mash J akasema game imemiss, inahitaji kitu.
Mainstream naona kama imeganda sehemu fulani hivi, inahitaji kitu.
Tunakwama wapi?
Sioni kama tunakwama sana kwa sababu sasa hivi kuna new generation. Unajua unavyozungumzia kina Mash J, ni wasanii ambao wao walishapataga nafasi muda mrefu kwa miaka mingi iliyopita. Kwa hiyo sijajua kwamba ilikuwaje, aidha wakaluzi au bado ana nani, ndio maana naweza kusema hivyo. Ila kwa upande wangu naona kuna new generation, kuna vijana wengi sana wa kizazi hiki hapa, wanafanya vizuri na wana hustle na tunaona hustle zao na ngoma kweli zinaenda. Mpaka kwenye chati za SWFM na radio zingine na vitu vingine zinashika nafasi za juu sana. Kwa hiyo naona bado tuko kwenye mapambano ya kuhakikisha game inaenda. Sioni kama tumelose.
Okay, kwa hiyo Mash J tunamkataa.
Naweza nikasema hivyo.
Wewe acha tu mkatae Mash J kwa sababu pia watu ambao wanapambana miongoni mwao yupo huyo hapa kwa upande wake na Mash kwa upande wake, au sio bwana?
Yeah, sure.
Kwa hiyo acha tuweke clear hivi hivi. Sasa ngoma yetu ya mwisho ngoma gani ile?
Ngoma mwisho Visebusebu.
Visebusebu iko YouTube pale. Kuna siku niliwahi kupita kwenye baadhi ya social network zako ukasema tukifikisha kiasi kadhaa tunaachia nyingine. Naona imefika mpaka leo hatujaachia ngoma ofisa.
Hii ni kwa sababu ya janga. Unajua watu wengi sasa hivi wako very concentrated kwenye COVID-19 na ni janga ambalo ni la kitaifa na la dunia nzima. Kwa watu lazima tuwe serious sana kwenye kutafuta njia za kuelimishana ili tusiweze kuingia zaidi kwenye hilo janga. Kwa hiyo mimi kama msanii pia natafuta mechanism ya kufanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hata jamii ambayo inanizunguka inapata kuelewa kwa uchache kupitia sanaa yangu namna gani wanaweza wakaepuka kutokana na hivi virusi vya COVID-19. Kwa hiyo nimechelewa kutoa ngoma au nimeacha mpango wa kutoa ngoma baada ya kufikisha kile kiwango ya kutokana na hili janga ambalo limejitokeza. Yeah.
Okay, ngoma yetu idea ilikujaje? Visebusebu, nini visebusebu? Tuzungumzie kidogo mtu ambaye labda afahamu. Jue haya majina bwana.
Kweli. Visebusebu ni watu fulani hivi ambao wana viloo fulani hivi, yani wakikuona wewe uko kwenye maisha yako, sio mapenzi tu, hata maisha ya kawaida, yani unatoka una shine, yani wao viloo vyao vya kukunja, yani kwa nini fulani? Yani watu ambao wanapenda sana kuangalia nyuma, yani kama wanashindana na mtu ambaye labda yeye yuko busy na maisha yake. Kwa hiyo ile nyimbo niliandika kwa sababu niliona nimeandika nyimbo nyingi sana za kulialia, na kipindi hicho nilikuwa kwenye mahusiano na mahusiano yangu nilikuwa nayafurahia. Lakini licha ya kuyafurahia pia ndo walikuwa wakosekana watu kama hao. Kwa hiyo nikaona okay, kwa nini kwa sababu music is all about feeling. What I feel is the music.
Sure.
Kwa hiyo kitu ambacho nilikuwa nimekifeel kwa muda huo studio, nikaamua nikifanyie kazi, ni present, kwa sababu sio mimi, tunajua hata kuna watu wengine nao pia kuna watu visebusebu wanawakela. Yeah.
Sawa, kwa mziki wetu wa Morogoro wanawake wana nafasi gani? Naona kama mapambano sana nyie sana wa kiume. Hebu tuongee kidogo ili mtu apate chachu, mwanamke apate chachu pia, kwa sababu kuna watu wanavyo vipaji wametulia tu, kila siku tunapiga kelele na kina Zedo.
Yeah, sure, kweli wadada wengi sana wapo na vipaji vikubwa wapo, hata mimi nimewashuhudia. Mimi nafikiri kikubwa kwa wadada wale wana weakness yao tu ambao naweza kusema kwamba yani wanaweza kawa na kitu kweli, ila how to push it ndio inakuwa tatizo. Unajua, kwa hiyo ningetamani sana kuona kwamba kuna watu watatokea, watawasimamia, kwa sababu mtu anaweza akawa na kitu ila hajui kama ana kitu. Muda mwingine mtu ana kitu na yeye anafahamu ana kitu, ila jinsi ya kuanza starting point ndio inakuwa tatizo, si unaelewa? Kwa hiyo watu wangekuwepo wa kuwapusha, wa kuwashika. Sisi tunaweza tukaenda wenyewe tukang'ang'ania na nini, lakini wadada wanahitaji sana mtu wa kumsimamia nyuma yake ili aweze kumfanyia vitu kimpangilio ambao unaeleweka. Yeah.
Imekaa poa sana. Sasa kuna siku moja tulikuwa tumekaa tunaongea ongea.
Yeah.
Kuna jamaa mmoja akasema hivi, wasanii wa sasa hivi wa Morogoro yani ni kama wana relax sana, tofauti na wasanii wa kipindi kile ambao walikuwa wana haso, ambao ndo pia wametoka, watu kama kina Mediboshen, watu kama kina Kachi ambao pia tayari wameshafika level fulani. Sasa hawa siku hizi hawafikii kule ambapo wamefika wale, yani zaidi tu wale wanashuka, ila hakuna mwingine ambaye anakuwa anafanya jitihada kama zile. Hii iko vipi?
Hiyo yuko hivyo hivyo kwa sababu hata wao waliopanda wenyewe walikuwa na wenyewe hawataki kuwaonyesha waliokuwa chini njia ambazo wamepita mpaka wamefika huko. Ndio maana wao wanashuka, lakini sisi mimi siamini kwamba sisi hakuna ambaye anakuja. Wapo watu wanakuja, ila vinjia tu vidogo vidogo tunabaniana. Ila of course
Kwa hiyo kama tunabaniana wenyewe
yani wale ambao wamefika wenyewe tatizo, wale ambao wamefika juu wako on top hawataki kuwaonyesha, hawataki kuwaonyesha njia kwamba okay, wadogo zangu bwana, piteni hapa, piteni hapa, nikushike mkono twende hivi.
kina Bele.
Sawa. Ndio maana sasa hivi nao wanashuka, afu hakuna cha maana. Si unaelewa? Kwa sababu hivi kilichobakia wenyewe wanakuambia you should be more. Kila mtu afanye shughuli zake tu mwenyewe.
Sasa je, kuna siku labda tuliwahi kutafuta kuomba platform au ndo ile kwamba nani uchawa?
Sijajua kwa wengine, ila kwa mimi nafasi yangu hapo ambao nishai kuwafuata hapa hapa Morogoro. Wakanizungusha sana. Yaani nimezunguka sana, ni mwisho wa siku nikashindwa. Nakumbuka ilikuwa nyimbo ya kizazi kipya ya hip hop kipindi hiko na chana. Ile nyimbo ngaja kufanya na Jerry Limes. Ndo alinifanyia chorus. Lakini wasanii hapa hapa Morogoro nilishangaika nao, nishaswa nao, nikaona okay anyway. Kila mtu yaani mtu anaamua tu from nowhere.
Yaani wanakukwepa. Bwana, tuachane. Tuachane bwana. Unajua game yetu itakiwa iende mbele, au sio?
Yeah.
Unajua tuko Morogoro hapa. Kila siku lazima tuone movement za Morogoro. Tuachane, nani analeta miayusho?
Siwezi kusema, siwezi kumzungumzia mtu.
Mtu unataja tu. Unajua ukweli bwana siku zote mzuri.
Hamna. Unajua Sio vizuri kumzungumzia mtu, ila watu wanatakiwa wafahamu kwa sababu haya ni maisha tu. Unavyomshika mtu hata kesho na kesho kutwa, ukija kudrop basi naye atakuwa anakumbuka zile fadhila. So unaelewa?
Sawa sawa.
Naye anaweza akakusaidia kwa namna yote hata kama sio kimziki na nini, lakini sababu tunaona mifano mingi, kuna watu walitoka wakawasaidia wengine, sasa hivi kiko wapi? Hata yule ambaye amembania ndio yuko kwenye peak. So unaona mfano wa Konde Boy na Q Chillah. Wale walianza at the beginning kipindiko Chila na jina Konde Boy hamna kitu. Lakini sasa hivi maisha yamegeuka. Kwa hiyo tunatakiwa kujifunza hiyo.
Okay, sasa tuna plani gani za kufanya ngoma na baadhi ya wasanii ambao tayari tunaona wako sehemu fulani, either wa Moro au sio wa Moro? Kwa sababu tukiongelea labda Mash J labda, si ndio? Kina Tisigwa, kuna baadhi ya ngoma wamefanya na watu kama kina Stamina, eh. Sisi bado yani hata ngoma moja ambayo tutakuwa tutawashawishi watu kweli da kweli da kweli tunaenda njia fulani, yani kupata collab ile.
Hapa nikwambie kitu, mimi sio chawa, afu mimi sipendi kufuatilia, yani kwenda kwa ajili ya mgongo wa mtu. Nasemaje kwa sababu gani? Mimi nishafanya nyimbo na Saji na wewe unaijua?
Hapana, sijui.
Nishafanya nyimbo na Jerry Limes, wewe unaijua?
Sijui.
Kwa hiyo ni nyimbo ambazo nilikuwa nafanya zamani kwa tegemea okay, kwa sababu nifanya ngoma na Saji na basi nitaenda, au nifanya na Jerry basi nitaenda. Hamna, haiko hivyo. Umeona? Kuna watu wasanii wa Morogoro hapa wamefanya nyimbo na wasanii wakubwa, lakini hata cover zao kupostiwa Instagram hazijawahi kupostiwa. Wao wenyewe ndo wanapush muziki wao. Kwa hiyo mimi ninachoamini kwenye kipaji changu, kuna watu kibao tumeona wametoka bila collab ya mtu yote. Whozu wametoka na collab na nani? Sio unaelewa? Kwa hiyo ZEDO ataonyesha, yani ataonyesha kipaji chake yeye kama yeye. Afu wao wakishafika kule juu ndo watajua sasa kuna mtu. Sio unaelewa? Kuna ZEDO yupo amekuja na muziki wake tofauti. Basi tutafanya kazi, lakini kwa sasa hivi mzee, nsiwe mnafiki. Nsiwe mnafiki tu, mimi nitulie zangu. Bwana nifanye kazi na ndugu zangu hapa pa Morogoro tu ambao nawajua upcoming wenye njaa kali.
Nice, ZEDO Platvox in this time kama kawaida stories zinaendelea, tunafikia fikia ukingoni ukingoni fulani hivi. ZEDO alikuwa anafanya hip hop na hata ile nani challenge ya bedroom umechana mule.
Rap.
Imekuwaje umeanza kuimba?
Ukichana wala unajua muziki wa hip hop unahitaji creativity kubwa sana. Inatakiwa mtu wa kusema ukweli sana, inatakiwa uwe mtu wa kusoma kupata vitu. Unajua watu wengi wanafanya hip hop lakini wengine wanafanya bubble gum. Yaani muziki ambao sio, unanielewa vizuri. Sawa ni muda wao hivyo, lakini hip hop ninayoifahamu mimi kuna watu hapo wanaitwa kina Disaster, kina nani, ni watu wanafanya hip hop kweli. Kwa hiyo ule muziki ule bwana ulikuwa unanipa shida sana kwa sababu kila nyimbo nilikuwa naandika nilikuwa nahisi mbona kama hapa bado. Na ndio maana ukiangalia nyimbo zangu za hip hop ambazo nimetoa ukisikiliza unasema kweli ilikuwa jiwe. Kwa hiyo ilikuwa inanipa shida sana kwenye kutoa ngoma nyingine kwa sababu nahitaji nifikirie kitu gani ambacho sio, umenielewa mpaka hapo? Kwa hiyo nilikuwa sitaki kufanya tu ile hip hop ile mradi kwa sababu hip hop ni darasa, hip hop ni maisha ya watu.
Nakuelewa.
Kwa hiyo lazima uzungumzie kitu ambacho ni real.
Kwenye kuimba huku tunaweza tukadanganya.
Kuimba huku mwanangu, si unajua tena watoto wazuri wakishasikia ngoma wakiipenda hiyo automatically.
Ishu sauti tu. Kikubwa sauti tu ngoma naenda.
Ngoma inaenda babangu. Mbona wengi sasa hivi wanapinduka, wameona kuchana miayusho wanakuja wanaimba fresh.
Sasa imekuwaje kwenye challenge kama ile tumechana? Je, nafasi ya kuchana ndo ilikuwa inaonekana kwa pale sana?
Alikuwa amna, ilikuwa kwa sababu ile ilikuwa inahitaji vile. Yeye ameimba na mimi nikiimba nitakuwa mnafiki. Si umeelewa? Kwa hiyo amehitaji ile iwe ni rap challenge, na nilikuwa nataka kuwaonyesha pia upande wa pili watu kwamba nina kitu, kwamba kesho nikiimba singeli watu wasishangae. Kwa sababu mimi ni msanii na nafanya sanaa. Kwa hiyo sanaa ni pana sana.
Tuna washikaji zetu pia wengi sana ambao wanafanya mziki, washikaji zako.
Yeah.
Hebu tuongee, tuambie neno bwana, tunatakiwa tufanye 1 2 3 kama hivyo, japo tunabaniwa na nini. Ongea nao kuhusiana na game yetu, yani kikubwa tu game yetu iende.
Ni kikubwa ya kama ulivyosema game yetu iende, na mimi cha kuwaambia wanangu should be mono. Yani fanya kile ambacho unakiamini to the maximum. Yani kama wewe unakiweza kitu fulani unahisi hicho ndo the best. Yani wewe mwenyewe unatakiwa uwe shabiki wa kwanza wa muziki wako, wewe ndo uwe meneja wa kwanza wa muziki wako, sio? Ushanielewa?
Yeah.
Kwa sababu leo hii meneja hawezi kuja tu kama kwako haoni hela. Umefanya ngoma moja umetoa hit, sawa bwana ZEDO tunakujua umefanya Sindwele. Ngoma zingine ziko wapi tusikilizishe tusikie? Wanakuta hola. Sio, unaelewa? Kwa hiyo tufanye vitu to the maximum, sisi ndo mameneja wa kwanza wa sisi wenyewe. Tujitahidi tupambane, bila kuangalia watu wengine wanazungumza nini, umebaniwa wapi, tafuta njia zako. Wale ambao walishafeli zamani, achana nao, watakuchanganya.
Kina Samiri.
Achana nao.
Da, aisee, unajua wakati mwingine mi huaga mpaka nikifikiria sana mziki ambao tunaofanya mpaka nafikiria sasa Morogoro kuna mkosi nini? Maana kuna watu unajua wanakuja na hit songs zinajulikana. Alafu baadaye kimya yani, kama nimemtaja kidogo hapa Samiri. Tunamzungumziaje brother?
Anaimba sana, anafaa vizuri, anaimba sana. Ila tatizo kuna kopi yake naye mwingine naye upcoming anakuja naye, kwa hiyo sielewi, ila anaimba na vizuri yani wakati wake ulishafika, akafanya vitu vyake akahiti Tanzania namjua. Kwa hiyo ni msanii mzuri, tunajivunia pia.
ZEDO maisha yake yako vipi? Ameoa na mpenzi ghetto tu au anashinda studio?
ZEDO maisha yake ni simple sana. Nafikiri hapa watu wanaweza wakatamani walikuwa wanadhani nitakuwa na mapileti, nitakuwa na nini, hamna.
Mambo mengi.
Mimi niko very simple, sijaoa. Unaona bana? Niko very very rahisi sana, yani sipendi kucomplicate maisha yangu kwa sababu pia mimi nimesoma. Kwa hiyo ni mwalimu pia, yani ukiachana na usanii mimi ni mwalimu pia. Nafundisha mwenyewe, nafahamu kwenye matuition na nini. Kwa hiyo mapileti manini manini ni vitu ambavyo kwangu huwezi kuvikuta. Mimi ninachofanya natengeneza mziki mzuri ambao Watanzania wataishi nao kwa muda mrefu.
Corona imesimamisha mambo ya tuition nini, haijakuathiri?
Kwa upande mmoja, kwa sababu ni kazi ambayo pia naifurahia, nakutana na wanafunzi wangu muda mrefu tunasoma na nini. Kwa hiyo imeniathiri kwa namna fulani kwa sababu ilikuwa inani keep busy. Lakini sasa hivi nikiamka nyumbani ndio hivyo, labda niandike mziki, nije studio. Yeah, kwa kuna baadhi ya vitu vimepungua.
Issue tofauti na mziki, issue gani tukiachana na tuition? Issue nyingine.
Pia mimi ni mfanyabiashara na Vox Popcorn, natengeneza popcorn ambazo ni ladha zaidi ya 30. Kwa hiyo nina point yangu ambayo inafanya hizo kazi, ingawa nao sasa hivi nimefunga kidogo kupunguza msongamano wa watu. Yeah.
Dai sasa imetuathiri kwa namna moja ama nyingine. Siku moja inabidi tunapiga story hivi afu tunakula kula popcorn kameramani kule mdomo. Haya bwana. Tumalizaje basi au sio? Tumalizaje? Tu present ngoma yetu ya mwisho inapatikana kwenye platform gani? Watu tusupport nini kwa ZEDO? Tutegemee nini pia 2020?
Twapige pumpaka waombepo wenye visebusebu na vilopapo.
Wewe. Po.
Bwana, ngoma iko hivyo hivyo, hujakosea.
Sivyo?
Ngoma inapatikana YouTube ipo, lakini pia kwenye blogs tofauti tofauti ipo. Yaani ukiingia tu Google ukiandika ZEDO Platvox visebusebu, ngoma inakuja. Niko worldwide, najitahidi sana kuhakikisha kazi zangu naziweka mtandaoni sababu sasa hivi maisha yamehama. Mtu akisikiza ngoma redio anataka mani aipate muda huo. Kwa hiyo ukiandika tu lines yoyote ambayo unaipata kwenye hiyo nyimbo, basi ile ngoma inakuja.
Kabla tujamaliza mchongo, kuna kitu ambacho kinaitwa chaguo. Au sio bwana? Ehe, hiyo chaguo hiyo utachagua kimoja tu. Sio vyote sijui nini, utachagua kimoja. Sawa eh? Tuna Clevo, tuna Venti Skills. Tunamchagua nani afanye ngoma yetu ambayo itakuwa kubwa sana?
Ngumu sana. Swali gumu sana.
Achagua. Acha bwana tusishindwe hapa.
Of course labda niseme hivi, okay, turahisishe tu. Mimi nitafanya na Clevo kwa sababu Clevo pia ni mtu ambaye na direct contact naye. Licha kuwa na direct contact, nilisoma naye shule ya msingi. Kwa hiyo ni mwanangu, kiachana kazi tu ni mwanangu, yani familia. Kwa hiyo itakuwa kwangu rahisi sana. Lakini Venti kidogo mpaka niende pale nijitambulishe, nijiintroduce. Kwa kutokana na factor hiyo hapo. Lakini wote wanafanya muziki mzuri.
Sawa sawa.
Yeah.
Haya bwana, poa. Asante sana. Hii ilikuwa ni This Time, nilikuwa napiga story na ZEDO Platvox. Mimi naitwa Naza, lakini kikubwa ambacho naweza nikakwambia, isichokake kukwambia, subscribe, like, dropisha comment yako kulingana na hiki ambacho umekitazama hapa kupitia This Time, lakini pia unaweza ukatufollow kupitia Instagram, tunatumia Moro Online Media pia. Thank you so much, tukutane next time.